Thumma qala rahimahullahu ta'ala: wa nahja alhuda falzamhu waqtadi bil ula. Wa nahja alhuda, na njia ya uongofu, falzamhu, lazimiana nayo, ishike hiyo njia. Waqtadi bil ula, na uwafuate wale wa mwanzo waliopita. Wa nahja alhuda falzamhu waqtadi bil ula, na njia ya uongofu, yani njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa nahja alhuda at-tariq, alhuda at-tariq, njia nayo ni njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falzamhu, ilazimu, ishike, usiiache. Waqtadi bil ula, na uwafuate wale wa mwanzo. Humu shahidu tanzila, wao walishuhudia uteremsho wakati wahai unashuka, walikuwepo, walishuhudia, waliona namna gani Mtume sallallahu alayhi wasallama ana utafsiri huo uteremsho, na walimuona akiufanyia kazi. Allaka tanjabir, hakika wewe utasalimika. Tanjabir ay taslam, utasalimika na utakuwa katika njia ya sawa sawa. Huu beti umetufahamisha vitu vikubwa viwili: wanahja alhuda falzamhu, na njia ya uongofu ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ishike. Waqtadi bil ula, na uwafuate wale wa mwanzo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao shahidu tanzila, walishuhudia uteremsho alwahi. Allaka tanjabir, kwa hakika utasalimika. Jambo la kwanza ambalo tunalipata hapo, wujubu ittibai sunna, wujubu ittibai as-sunna, ulazima wa kuifuata sunna ya Mtume alayhi salatu wassalam, njia yake, kwa sababu ndani yake kuna alhuda, uongofu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na bora ya muongozo ni muongozo wa Mtume alayhi salatu wassalam. Hakuna muongozo bora kuliko muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu muongozo wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fihi al-isma, ndani yake kuna kinga. Kinga. Na kwa sababu mwongozo wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ukiufuata utafika kwa Allah jalla wa ala ukiwa salama. Ama miongozo kinyume na ya Mtume alayhi salatu wassalam, fala khaira fiha, hakuna khairi ndani yake, bali njia ni ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu, hakika hii ndiyo njia yangu iliyonyoka ifuateni. Wala tattabi'u subula, msifuate aturuq, bid'a, mwachane nazo hizo, msizifuate, bal mfuate maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtafika kwa Allah mkiwa salama. Kadhalika jambo la pili, wujubu ittibai manhaji salafi salih, ulazima wa kufuata Njia ya waja wema waliopita, kufuata njia yao. Masahaba radhiyallahu anhum ni watu bora ambao walipata kheri zote. Katika hizo kheri, wakati wahyi unashuka walikuwepo, walikuwa wanashuhudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bal kabla yake Allah subhanahu wa ta'ala amewaridhia, radiyallahu anhum wa radu anhu, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal-ansar والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا عنه. Waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar wametutangulia hao katika dini hii. Wao ndio wameifahamu dini ufahamu sahihi, wameitekeleza dini utekelezaji sahihi, na wale waliowafuata kwa wema, Allah anasemaje? Radiyallahu anhum wa radu anhu. Kwa hiyo hawa wanastahiki kufuatwa na kuacha hawa, ukiacha mienendo yao kutatokea fitna kubwa, kutatokea atafarruq wal ikhtilaf, kutengana na kutofautiana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqin, enyi mlioamini mcheni Allah na kuweni pamoja na wakweli. Kuna baadhi salaf wanasema as-sadiqun Abu Bakr wa Umar, Abu Bakr na Umar, fuateni njia zao. Kufuata manhaji salaf ni jambo la lazima, alkitabu wasunnatu wa manhaj as-salaf. Hadha qaidun muhimun jiddan, hiki kifungo hiki ni muhimu sana. Limadha? Kwa sababu leo hii kila mmoja anadai kushikamana na Uislamu sahihi. Sisi ndio tuko sahihi, sisi tuko sawa sawa, sisi ndio masalafi wa kikweli kweli. Hawa wengine wanaokuja ni salafia jadida, ni masalafi wapya. Sisi ndio wale OG. Ad-da'awa la tanfa, madai huwa hayaleti manufaa. Kuwafuata hawa ndio farqun wa tamayuzun, ndio kitenganishi na ni upambanuzi.